Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Maseneta wamezitaka kaunti kufanya masoko ya kisasa ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Kamati ya kudumu ya Seneti kuhusu ugatuzi na uhusiano wa kiserikali inayoongozwa na Seneta Mohamed Abass kutoka Wajir iliangazia kuwa masoko mengi yako chini ya kiwango na hivyo kusababisha mapato ya chini. Mwanahabari wetu Abigail Wanyama anatufungulia Dira Wikendi kwa taarifa hiyo.
Ziara hiyo ilitokana na ombi la Seneta Wakoli Wafula kuchunguza masoko muhimu katika kaunti ya Bungoma, yakiwemo masoko ya Chepkube, Misikhu, Kamukuywa, Matisi, Bukembe, Mateka, Chwele, Kimilili, Cheptais, Sirisia, Kabula, Kanduyi, Mayanja na Mateka.
Kama umechukua shamba ya serikali, anza kujipanga haraka haraka. Mnakumbuka rais alituahidi tukiwa tukizindua miradi ya nyumba, nikamkumbusha mambo ya Chepkube. Akasema natoa kitita cha shilingi milioni 50. Mimi nataka hiyo pesa ikikuja, hili shamba likuwe limefika, muongeze soko. Na mimi nitafanya kazi na MCA, you are my friend, mbunge na viongozi wa Bungoma, kwa sababu kilicho cha muhimu ni sisi kufanyia watu wa Bungoma kazi.
Seneta Wakoli aliitaka kamati hiyo kushughulikia masuala kama vile usambazaji wa maji, taa za barabarani, miundombinu, udhibiti wa taka na usafi wa mazingira katika masoko haya.
Kuhusiana na bursaries, kuhusiana na biashara, kuhusiana na viwanja na talanta, kuhusiana na matumizi ya ushuru ya watu wa Bungoma. Ndio kwa sababu mmepewa nafasi mjieleze kinagaubaga, tunakili yale mnasema, serikali isikize, ili ninaporudi nikikabiliana na wao mashinani, msiulize kwa nini ninasema, mjue tulikutana tukaongea. Sasa mimi nangoja matokeo.
Maseneta Richard Onyonka, Hezena Lemaletian na Oburu Oginga walisisitiza kuboreshwa kwa masoko ili kuvutia wafanyabiashara zaidi na kuongeza mapato, huku Seneta Wakoli akiwahakikishia wafanyabiashara kujitolea kwake kuboresha masoko yote eneo hilo. Wafanyabiashara wa soko hizi walilalamikia kunyanyaswa na maafisa huku wakitafuta hongo.
Hii kitu na ikuje ikue real. Isiwe wamegazette njia ya wasee kufyonza pesa ya serikali. Wasio wamegazeti nyinyi mnone sisi tukonde. Isitumie jina ya Chepkube na nyinyi mnone sisi tukonde. Tunahitaji mwangaza wa sola ili stima ikipotea biashara iendelee. Jambo la pili, tuko na maji ya Nzowasco. Na maji ya Nzowasco mnajua kuna wakati iko, kuna wakati hakuna. So tunaomba ikiwa inawezekana mtuletee na maji ya njia nyingine, kwa sababu nasikia kuna maji njia tofauti. Mtupe maji tuwe na laini mbili ili Nzowasco ikipotea tunaweza kuwa na maji. Sababu mwanzoni tulikuwa tumeambiwa kwa bili iliyopita kwamba tutaletewa maji ya kisima, wata drill maji na hatukuletewa.
Baada ya kuzuru kaunti ya Bungoma ili kutathmini hali ya soko, kamati hiyo iligundua kuwa mapato kutoka kwa soko ya Bungoma yamepungua kwa milioni 10 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na kushuka zaidi ya milioni 40 hadi milioni 31 katika mwaka huu wa kifedha. Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.